Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mrembo Aunty Molly ameweza kulalamika kutokana na watu kumuhusisha kuwa na mahusiano na Harmonize. Hii imekuja tu, tunaona kuna video ziliweza kuvuja kuhusiana na Harmonize na tunaona ameonekana akiwa na Sanchi. Sasa hii ni mpya kabisa ambapo tunaona Aunty Molly amekuja juu kwa wale ambao walikuwa wanajaribu kumbuli, anasema kumbuli kwa Kiswahili maana yake kama kumdhalilisha hivi. Kwa namna moja ama nyingine wamezungumzia swala la Harmonize kuwa na mahusiano na huyu mwanadada, kitu ambacho yeye anasema kwamba sio kitu kizuri kwa sababu yeye wala hana mahusiano na Harmonize, lakini pia anaheshimiana naye kama kaka na dada au subana, kwa sababu ni watu ambao wanaheshimiana sana. Kwa namna moja ama nyingine hawezi kuwa na mahusiano na Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye ni gym partner wake. Sasa kitu gani kimenifanya nitengeneze hii habari ni kutokana na ujumbe wake aliopost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaandika hivi kwamba kwanza aliandika, "I am not involved with anyone romantically. I am not in a relationship with any human man. I am no one's girlfriend." Manake yeye anasema kwamba hajihusishi katika mahusiano ya kimapenzi na mtu yeyote, lakini pili ni kwamba katika hii dunia ama binadamu au sio wote, wala hana mahusiano na mtu yeyote mwenye jinsia ya kiume au sio bana. Kwa yeye sio girlfriend wa mtu. Lakini pia ujumbe ambao umenifanya nigundue kabisa mwanamke huyu amekasirika au mwanadada huyu mrembo huyu aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, akaposte pale kwamba "Rajab and I are nothing but gym partners and good friends, but we have never been romantically involved. I respect him, his music and everything around him. I understand how our posts may have sparked the public interest and gave the illusion of a relationship. However, we're just real good friends. I'm not his girlfriend or anything along those lines. For the past week, have been bullied for no reason and so other women. I don't condone that at all, and I am tired of it. I hope that answer who is Harmonize to you." Sasa hapo maana yake ameongea kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili kwa maana ya kwamba waliotafsiri sasa kutokana na alichokizungumza ni kwamba mimi na Rajabu Harmonize ni washikaji na jimu na marafiki tu, hatujawahi kuwa na mambo ya kimapenzi, na mheshimu yeye na kazi zake na kila kitu kinachomhusu. Na ila posti zetu zinaweza kuwa zilipelekea watu kufikiria tuna mahusiano, ila ukweli ni kwamba sisi ni marafiki tu. Mimi sio mpenzi wake wala kitu cha aina hiyo. Wiki nzima nimekuwa nikibezwa bure na wanawake wengine pia nimepatwa na hilo, siafiki kabisa hicho kitu, nimechoka nacho. Sasa hayo yalikuwa ni maneno ya Aunty Molly akisema kwamba kuna wakati mwingine watu post ambazo kwa akizipost kupitia ukurasa wake wa Instagram zimeleta shida sana kwa upande wake yeye, lakini pili ni kwamba watu wamefikiri kwamba yupo kwenye mahusiano na Harmonize. Yeye amewajibu kwamba hayupo katika mahusiano na Harmonize na wala asihusishwe katika ishu hiyo kwamba yeye na Harmonize wana mahusiano. Sasa ishu imekuja hapa ambapo tunaona watu kila siku wamekuwa wakimuuliza maswali kupitia Insta story yake kwamba Harmonize ni nani kwako? Yeye amezidi na kueleza kwamba Harmonize ni anko wake, yani manake ni mjomba wake na wala sio boyfriend wake. Kwa hiyo hilo swali naona ameulizwa mara nyingi sana, na inaonekana kuna watu pia wamemfuata DM na kumwambia kwamba wewe una mahusiano na Harmonize. Bado inaonekana kuna vitu vingi viko nyuma ya pazia, kwa sababu ukifuatilia vizuri katika haya maneno unaona kabisa kwamba kuna baadhi ya wanawake pia waliwahi au sio bana kumfuata na kumuuliza au sio bana kuhusiana na mahusiano yake na Harmonize. Kwa hiyo ni kama alikuwa kama anawazibia riziki fulani hivi Jinsi nilivyoelewa, au sio? Lakini pia kwa mtafsiri wangu bana anasema kwamba kuna watu wengine pia wamepatwa na hiyo issue kwamba wana wiki nzima, maanake wiki nzima inaonekana watu wanaonekana wamejaa DM wanamuuliza, lakini pia hiyo ishawapataga watu wengine, mfano Zari shamkutaga hiyo, Tanasha shamkuta hiyo, Hamisa shamkuta hiyo. Kwa hiyo yeye ameshachoka, yani tu kuwa na Harmonize mambo yamekuwa ni moto, yani ule ustaa wa Harmonize kwake yeye umeonekana sasa kuwa mzigo, kwa sababu watu wanataka kujua vya ndani kabisa, au sio? Kwa hiyo ameshindwa kuhandle pressure ya mashabiki, na kwenye hayo mao mashabiki pia kuna haters wa Harmonize umo umo, wanasema kwenye msafara wa mamba kenge wapo. Kwa hiyo kuwa karibu na Harmonize kumemletea shida sana huyu mwanadada, na taarifa ninazozipata ni kwamba ameondoka kwa Harmonize, yuko kwao South Africa na anaendelea na maisha mengine kabisa, yani wala hataki kabisa kujihusisha katika maisha ya Harmonize, kwa sababu inaonekana kuna vitu ambavyo kiukweli ameonana navyo, inaonekana ameshindwa kuhandle pressure aliyokutana nayo, na ukizingatia ni kwamba alikuwa ni mpole sana, kwa hiyo aliamua kuchukua jukumu la kuondoka. Kuna habari nilikuwekea hapa kuhusiana na ile gari aina ya Defender ambayo tunaona mwanadada huyu alikuwa amechukua kwa Harmonize, ameamua kuondoka nayo na kuna moja ama nyingine alikuwa anataka kwenda airport na amekata na then akampigia Harmonize kwamba anaondoka. Lakini kingine ni kwamba inasemekana kwamba kuna vitu vingi sana vimemfanya mwanadada mpaka akaongea maneno, na kikubwa ni kwamba sasa hivi tunaona Harmonize anahusishwa kuwa na mahusiano na Sanchi. Sanchi ambaye nimekuwekea hapa video mbili, moja akielezea Sanchi akiwa na mahusiano wamekutana na Harmonize hotelini, lakini pia tunaona kuna video imevuja akiwa anamkumbatia Harmonize akiwa kwenye hoteli, lakini pia tunaona Mr Pimbi pia naye ameweza kuzungumzia hilo jambo. Kwa pengine labda kuna vitu vingine nyuma pazia vimemfanya mpaka vikampressurize huyu mwanadada kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize kwamba wala hamna chochote. Na kweli ukimwangalia ni mwanadada ambaye kiukweli anafanya mazoezi na anafanya mazoezi siku 7 za wiki, na sio mtu ambaye anapenda sana pengine labda kukaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye anapenda sana mazoezi na pia anakuambia Harmonize ni gym partner. Kama unaendaga gym naelewa maana gym partner manake wale ambao wanafanya mazoezi, lakini pia tunaona wamekuwa wakisaidiana hivyo na Harmonize katika kujenga miili yao. Kuna maoni gani kuhusiana na maoni haya ya mwanadada Aunty Molly? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kisha una subscribe.